Amu TV, the stories behind the scenes.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا يا عباد الله أن من أسباب خيرية هذه الأمة أمرها بالمعروف ونهيها عن المنكر، إذ هو الحصن الحصين الذي يضمن أن الأمة ستأخذ على يد سفهائها ومفسديها. قال ربكم جل وعلا: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. عباد الله، كم من أمم لعنت وأهلكت بسبب تركها الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. قال تعالى: لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون، كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يعملون. أيها المسلمون، إن الدافع للإنكار هو الغضب لله على انتهاك محارمه والنصيحة للمؤمنين، وليس الإنكار للتشهير بمن أتى المنكر. وفقني الله وإياكم لما يحب ويرضاه، واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuusifu umma huu, umma wa Muhammad alayhi salatu wassalam, nasi kuhesabiwa ni katika jumla ya umma Muhammad, alinena maneno yafuatayo: nena kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Mwenyezi Mungu aliutaja umma huu kwa ndio umma bora katika wengine wote waliowatangulia, kwa kuwa wamepambika na sifa tatu. Kuntum khaira ummatin ukhrijat. Tafsiri ya asili maneno kama haya kuntum hufasiriwa muwe. Muwe maana yake mko hali hiyo siku zote, si kwamba mwali kuwa. Muwe ndio sifa yenu daima na siku zote ni hii. Ipi? Taamuruna bil ma'ruf, umepambika kwa sifa ya kuamrishana mema, watanhauna 'anil munkar, na pia muna sifa ya pili kukanyana ya makosa, na ya tatu watuuminu billahi, muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu yoyote akiwa kwa heshima na hadhi na kutambulikana kwa lile alilonalo, wakati akiwa hanalo tena, hapo tena ile heshima alikuwa akipoa, wala hatambulikani kama alikuwa akitambulikana. Yani watu wakimpa heshima kwa sababu ya sifa fulani alionayo, ile sifa akiwa hanayo tena, ikiwa ni wadhifa, ni cheo, ni lolote ambalo unalo lililowafanya watu wampe heshima ya ziada, siku hapo atakuwa hanayo tena ile heshima, ile yamo alilokifanya kwa heshima, ile heshima pia yenyewe itaondoka. Kuna umma huu utaendelea kuwa ni umma bora pindi tu umepambika na mambo matatu haya: taamuruna bil ma'rufi, mwaamrishana mema, watanhauna anil munkar, na mwakanyana ya makosa, Watuminuna billahi, na wakati hono hono mwamwamini Mwenyezi Mungu. Yani wako watu ulimwenguni si Waislamu wao, lakini ya makosa huyapinga na ya sawa wakayahimiza, lakini hawana ile tu'minuna billahi. Sisi mbali na hayo mawili, kuamrishana mema na kuzuiana maovu, tuna ya tatu ni kwamba tumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuyafanyayo kuyafanya kwa ajili ya Mungu, ni amri yake nasi tuitekeleza. Na kwenye hii aya nataka tutaamali kitu kimoja, kwamba kila kwenye aya hii ni taamuru bil ma'ruf wa tanhauna munkar, yametangulia maarufi kwanza, haikutangulia tanhauna 'anil munkar wa ta'muruna bil ma'ruf, imetangulia ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kwanza litakalokutangulia ni hili la kuamrishana mema, kukumbushana, kuambiana, kuhimizana. Yakiwa yameonekana yote haya huyafanya, lakini hakuna mabadiliko, yani munkar ni yule yule, waendelea, watu hawasikii. Ndipo tutakwenda katika la pili, watanhauna anil munkar, mwakatazana maovu. Si watu kuukia tu moja kwa moja kwenye nahyu anil munkar, huku nyuma hakuna kuyua, hakuna kushughulika yeye. Lili la kwanza lilotangulia taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna anil munkar. Na ni kwa Muislamu na kwa Muislamu wa nyuma wako waliotangulia, wata sifa hizi mbili ni kosa kubwa kabisa. Mwenyezi Mungu ametutaia watu waliowata mambo kama haya, amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, mambo yaliyowasikilia. Alituambia lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Nena walilaaniwa wale waliokanusha, yani wasotia amri za Mwenyezi Mungu, min bani Israili, katika wana wa Israili walilaaniwa toka nyuma huko, ala lisani Daud, toka zama za Nabii Allah Daud, wakaendelea kulaaniwa mpaka ikasikilia zama za Nabii Isa alayhi salam, ambaye ndiye mtume wa mwisho wa Banu Israili. Laana zote hizo zimewapata, dhalika bima asaw, kwa kule kuasi kwao, na wakanu yaataduna, walikuwa wakiruka mipaka katika maasi yao. Ikafafanua mwisho, kosa lao kubwa ilikuwa ni hili, kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu labisa ma kanu yafalun. Kosa lao kubwa, Mungu hakutaya tu kwamba ni yale makosa waliyofanya, bali kwa wakati wakifanya yale makosa walikuwa hawakatazani, hawakanyani na makosa walikuwa wakiyafanya. Bisa ma kanu, ni kitendo kiovu mno walikuwa wakifanya. Kile kuwata kukanyana ilikuwa ni kiovu zaidi kuliko yale makosa ambayo walikuwa wakifanya, kwa sababu ya kosa ukiwa takulikanya henda watu kisa wakalitukulia si kosa tena, wakalizoea, yakawa ndio mambo ya kawaida, hayana tena kushtua watu wala kuwatanabahisha watu. Yakitokea wakiyasikia, wakiyashuhudia, wana mambo ya kawaida, kwa sababu watu waliwata kukanyana. Na kukanyana si watu kuketi mpaka siku kulipuke jambo, hapo ndio kila mmoja zungumza munkari huu. Haya yafani siku zote, maadamu jambo liko liwe lisitemene liwe limeitokeza, maadamu tuwai walipo, yatakikana watu waendelee kukanyana, ili tusema hayo tukasikilia kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, wamesikilia mahala nyoyo zao zimepigwa muhuri, muhuri kabisa, kwa sababu ya leo walikuwa wakiyatuma. Kasbi ni kufanya kitu katiti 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 mpaka mkakizoea, mkaona ndio mamboye, wala hakuna uovu wowote wala hakuna hatari yoyote. Hapa ndio Mwenyezi Mungu kawaambia kwamba limekuwa ovu zaidi yale walikuwa wakiyatenda, kwa kuwa hawakanyani, hawatahadharishani. Na mahali pangine akatuambia Mwenyezi Mungu kuhusu jambo hilo hilo, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, tahadharini na mapatilizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama na zibati za Mwenyezi Mungu ambazo la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, zitakapokuwadia hazitowapata tu wale waliofanya makosa, zitawatanganya nyote.
Kisa hisabu huko kitujo kitakuwa mbele, lakini pale ulimwenguni ikia adhabu ya Mwenyezi Mungu kwa sampuli zakayokuya itawatanganya wote walioko pale. Kitujo cha kuwatenga waliokuwemo na wasiokuwemo itakuwa ni mbee huko mbee ya hisabu, lakini hapa hakuna ametuonea sisi hatukuwemo. Kwa hiyo ikia itawatanganya wewe hapo wamewata kule kutahadharishana na kukatazana na kuziwiana. Hasa lengo ambalo Uislamu umeweka watu kuziwiana maovu ama kukanyana, kukemeana katika masala, lengo lake ni nini haswa? Shabaha ni nini? Mtume sallam alieleza sema, la tudhhiri shamatata bi akhika fayafihi Allahu wa yabtalik, usikongowe, usifurahikie, usishangilie jambo ambalo lisilokuwa zuri wakati likimkumba mwendani wako, usishangilie, kwa sababu fayafihi Allah, uko uwezekano Mungu kamuafu ule kamuondolea yale aliyokuwa nayo, wayabtalika, yakakurudia wewe, yakakugeukia wewe. Kwa hivyo lengo la kukanusha munkar si watu kufedheheshana wala kuunguana wala kutoleana aibu, si hilo lengo. Lengo ni watu kutanabahishana kwa ajili ya amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wakanya munkar kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ametuamrisha tukanyane, si kwa ajili lengo na shabaha na madhumuni ya watu kuumbuana. Asili katika Uislamu watu ni kustiriana, ndio asili kama tunataka kueleza mbele. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia kwenye Qur'ani, wale ambao wao hushangilia na hufurahikia kutapakaa kwa mambo machafu, mambo maovu, wana adhabu kali. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha fil ladhina amanu lahum adhabun alim, wale fi dunya wal akhirah, wale watu ambao yuhibbuna, wao wapenda, wafurahikia, washangilia, antashia alfahisha, uchafu uenee, zile habari mbovu, habari chafu zienee, wao furahikia, basi falahum adhabun alim, wana adhabu kali fi dunya, tangu hapo ulimwenguni, wa fil akhirah, na akhira adhabu nyingine itakuwa ikiwasubiri. Hii aya iliteremka katika Surati Nur kuzungumzia kadhia iliyompata Sayyidatina Aisha ummul mu'minina Aisha as-Siddiqa bintu Siddiq radhiyallahu anhuma, wakati Madina wanafiq walipotoa uvumi ama rumors kwamba Aisha amezini na sahaba mmoja kama sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani wakapanga scenario kiasi kwamba hata Mtume mwenyewe aliingiwa na wasiwasi, ukawa haisi sasa aamue lipi, kwa sababu yeye ni mwanadamu kama wanadamu wengine, haisi ghaib iliyostamana halisi mpaka Mwenyezi Mungu amwambie kwamba jambo ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa. Akasikilia hali, huuliza watu, kumuuliza ule na yeye, mambo haya kweli yawezekana kwa Aisha? Jambo hilo lamkinika kutokea, yeye mwenyewe ametoshea. Kwa hapa tuwaona kiasi gani rumors, uvumi, namna unaokuwa na nguvu katika jamii, katika kumtia mtu kwenye tuhuma ambao hamo na kumharibia mtu sifa na kadhalika na kadhalika, kwa sababu ya uvumi tu. Hakuna mwenye akili. Kwa sababu hii kutahadharishwa na uvumi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka hadi amkuliwa haddul qadhfi. Haddul qadhfi kwenye Surati Nuri pia hii iko. Haddul qadhfi ni adhabu maalum iliwekwa kwa mtu ambao amemtuhumu mtu mwingine kwa kitendo cha uzinifu ama kitendo cha liwaa. Ili hili jambo lithubutu, kuna njia mbili peke yake kuthibitisha hili. Kwanza ni al-iqrar, ule mtuhumiwa akiri, akubali kwenye kwamba ni kweli mimi nimetenda hili jambo. Hiyo amkuliwa al-iqraru sayyidul adilla, yani hakuna ushahidi bwana kuliko ushahidi wa mtu mwenyewe kukiri kwa ulimi wake. Na haya yalitokea katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wako baadhi ya masahaba walikitea wakafanya makosa, wengine wakilewa, wengine wakazini, bila kushuhudiwa na mtu, bila kuonekana wenyewe, baada ya kufanya makosa waliofanya, wakaona hapana budi, lazima tuende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tukubali kwamba tumefanya kosa hili, atupige hadi ulimwenguni kusema kupata adhabu za akhira. Ikiwa haikupatikana ikrar, mtu mwenyewe kuthibitisha kwamba ni kweli nimefanya, nimekiri, nisameheni, basi jambo la pili na ambalo la kuthibitisha hilo ni kupatikana arbaatu shuhada. Mambo yote mashahidi wawili wawili, mambo yote mashahidi ni wawili. Ukioa, ukiwata, ukikopa, ukikopesha, ukiweka rahani, mashahidi ni wawili, ila hili la qadhf, kumwambia mtu ama kumtuhumu mtu kwamba wewe umefanya zina ama umefanya liwati, umewekwa mashahidi wane tena waadilifu. Nafikiri mwafahamu maana mtu kuwa mwadilifu, sikuvaa kofia na kanzu tu, kuna masharuti mpaka mtu ndio ni mwadilifu. Wane wanaume waadilifu, tena iye walioshuhudia yambo kwa mato yao, wanazonena kama walivyoshuhudia uti wa wanda kwenye kitupa cha wanda. Wakipatikana hao wane waadilifu walioliona hilo yambo namna hiyo live kabisa, ndipo hapo sasa itathubutu yale maneno. Lao katika wane walikuwa watatu, wote watapigwa hadul qadhfi mbati 80, kila mmoja tazila kwenye maungo yake, kwa sababu amemtuhumu mtu ambao hawakuwa na ithibati kwamba yale ni mambo ya kweli. Si mambo matoto, si mambo ya dhihaka, si mambo mapesi mtu kumtolea mwenzani wake habari kama hizo. Sharuti iwe ni jambo madhubuti 100% kwa hakika, halina shaka shaka, hata 1% ya shaka hakuna. Ndipo hapo sasa, na haitakikani iwe namna hiyo. Si kwamba kama nilivyoeleza, lengo la amri bil ma'ruf wa nahy anil munkar si watu kuumbuana, ni kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mathalan amempata mwenzani wake na kosa, amemdhibiti kwa picha. Sasa ikiwa nia yake ni kukanya ule munkar, ilikuwa ile picha aipeke kwa wahusika ambao watamchukulia hatua ya kikanuni ama ya kisheria kuhusu kosa lake. Lakini iwapo taieneza, aisambaze, aitapakaze kila mahala, yaonesha wazi kwamba haikuwa ni dhamiri yake kupambana na munkar wala kuukanya munkar. Dhamiri yake ilikuwa ni fedheha na kumkashifu mtu. Na Mwenyezi Mungu katika Uislamu kuna mipangilio ya sheria kuhusu mambo kama. Kuna kitabu mkuli wa Al-Mawsua Al-Fiqhiyya kwa lugha ya Kiarabu ni mujallad 30, kitabu cha fiqh. Hii fiqh tusoma kwenye risala mujallad 30 ni Al-Mawsua Al-Fiqhiyya. Kuna mahala unena min al-muqarrari shar'an, ni jambo lijulikanao katika sharia, anna satra ala almuslimi wajib, kumsitiri Muislamu ni jambo la wajibu. Liman laisa ma'rufan bil adha wal fasad, kumsitiri mtu ambao yeye hakutangaa, hakujulikana kwamba unao uchafu ule, yani hata hiki haijulikani, hata kama unao chini kwa chini huko, lakini haijulikani hata hiki, huyu ni wajibu kumsitiri. La umemuona na hilo jambo ni wajibu kumsitiri, kwa sababu Mtume alisema man satara musliman satarahu Allahu azza wa jalla yawm alqiyama, mwenye kumsitiri Muislamu Mwenyezi Mungu atamsitiri siku ya Kiyama. Wa hadha satru, na kustiriana huku tuliona ni wajibu, fi ghairi mushtahirin, siko wale ambao wao wamejulikana, wametangaa kwamba fulani kuna jambo kadhaa, wametangaa. Kama mfano unaona kwamba baada ya mtu kulewa kufunga na kidundu kuthibitisha kwamba mimi ni mlevi. Wale ambao wameitoleza dhahiri, shahiri, personally, hawa hawana kustiriwa, manake stara hawakuitaka. Lakini nikiwa ni mtu hataiki, hayalikani, haineneki kwamba una mwendo kadhaa, ghafula tu ilipuke kwamba fulani jambo kadhaa, huyu hata kama unalo kustiriwa. Sahaba mmoja siku moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimemuona fulani na fulani Mahala kadha ufanya kitendo cha uzinifu. Tukwambia hala satartahuma bisawbi, mbona kuwafinika nguo yako, yani mbona kuwastiri, kuwatolea habari. Asili watu stiriana, kwa wale ambao ni watu hawakutangaa na kuenea na kujulikana kwamba wanayo hayo. Sote tuwe waangalifu mno katika kupokea na kunukuu habari za mambo kama hayo. Watu wana maari mengi tofauti tofauti, waliya fiha maaribu ukhra, aweza kulenga lingine kalama yeye una lingine ambalo amelikusudia. Sote tuwe ni harusi katika madhambi ya kadhfi. Una na mwendani wako benzini, mwendani wako umefanya liwat, ile hamkuliwa kadhfi na imewekewa hadi katika sharia baki 80 wapo mtu hakuweza, hawakupatikana watu wane waadilifu akathibitisha pole. Kwa hiyo napenda tutanabahi kwamba tusiwe wapesi wa kuakizwa maneno ambayo haya hatuna hakika nayo, kisa tukutaka mzigo wa madhambi wa girashi hatukuulalia haukukuakia. Na hili limekuwa ni tatizo kubwa tena, na watu wana si chochote. Mtu una kama matezo tu kumrusha mwenzani wangu, angalia huyo na ule pekee ule, mara moja imeenea mashariki na magharibi. Mtu akiwa hajulikana ni kazi yake, kwa hiyo hana pazia, hana stara, maadamu hajulikana. Ikiwa ni mtu hajulikani, hakuna habari zozote kumuhusu, ghafula tu ilipuke namna hiyo, yataka watu wawe makini sana sana tena sana kabla ya kushika utepe na kutamba huku na kule na kusambaza habari kama hizo. Lazima kila mmoja una haki yake. Haki ya Muislamu ambao hakuitangaza kwa masia ni haki yake, astiriwe iwapo amekosea. Kuna kauli hii sina kama ni hadithi ya Mtume akasema, aqilu dhawil hayati atharatihi, wale watu ambao wameiweka kisawasawa kwa kutunga murwa wao, yale makosa yao matoto matoto yafinikeni. Lakini ikiwa mtu ayulikana, na hii na tena ayulikana dhahiri shahiri kwamba fulani una ila kadhaa, ule hana haki ya kustiriwa, ni kunenwa na akaelezwa ili kwa lengo la kuwatahadharisha wengine wasiye nao wakaghilibiwa na mtu kama ule. Lakini ikiwa mtu hayulikani, hata hiki ni haki yake astiriwe, na ni makosa kwenda kumzungumza kwa mambo kama hayo ambayo mtu hana hakika nayo, hawana na yakini kama nilivyotangulia kutaya. Yakini mambo haya hupatikana kwa njia mbili: ikrar yake mwenyewe, si ya kulazimishwa, ya mwenyewe akiri kwamba kweli mimi nimefanya kwa hili, naomba kunisamehe. Hiyo ni ikrar, hakuna maneno tena, amekubali mwenyewe, ameiumbua mwenyewe, na wengine wakimuumbua hawawi wamemuumbua, wamemsaidia. Sio yeye mwenyewe ameanza kukiri, wengine wamemsaidia. Lakini ikiwa hakuna ikrar na hakuna mashahidi wane waadilifu wanaume walioshuhudia kitendo cha yuna tini, basi haifai, haithubutu hilo kabisa. Na hapa watu kwa tahadhari sana kwa vijana, yule mwana haramu, mwana haramu ulishuhudia wewe mamake na babake au babake wa kizini, alikiri mmoja katika wazazi wake kwamba huyu mwana si wa halali, alikiri, wajua kwamba ni makosa kumwambia mtu wewe mwana haramu, na ni hukumu ndefu katika sheria hizi. Kuna jambo la li'an kufanyika, li'an ambao ni jambo lingine Mwenyezi Mungu ameliweka, ameliweka Sura Nur, wakati hukumbuki, na mimi wasipendi kuchukua muda wa ziada. Kwa hivyo leo tutakomea hapa insha Allah wa taala, lakini kilima changu cha mwisho ni kwamba tuweni na hadhari, tuweni na hadhari katika kunukuu mambo na maneno ambayo ya hatari kama haya ya mtu kutuhumiwa kwa hili na kwa lile, mambo machafu. Wewe ifikirie lau kwamba ni wewe uko mahala pa ule umnenao na kumtangazia, na wewe mwenyewe ni mtu mustahiki, umeitunga heshima yako na adabu yako na nidhamu zako na murua wako, utakuwa na hisia gani kwa ule akutolea habari kama? Kwa hivyo ahiba linnasi ma tuhibu nafsika, jambo likithubutu na mtu hajulikana, ametangaa mwenyewe, hajali kuna lolote, aweza kuivalia kisuruali na kirinda kile na kisidiria, kapita hapo hapo tu, hana habari. Ule hataki kata kuheshimiwa, ameiondolea mwenyewe heshima. Lakini ikiwa mtu ustirishie yeye na Mola wake, na haya masala haya ya uchafu huu waliwatu hapa kwetu si mambo mapya.
Si mambo mapya, ni mambo yako kitambo. Na alhamdulillah, ngaa siku hizi usikia watu unena. Kuna kipindi kilipita watu hawasubutu na kutaya. Usinzi jana wenukia aenda madarasani kila mahala. Mimi wallahi si kusikia hata siku moja watu kwa za Qur'ani kisa cha Lut na kaumu Lut, sikusikia hata siku moja mpaka ametoka madarasa hata kabisa. Ilikuwa kama kwamba ni miko hatufai kuzungumza hata hapa. Katika miaka 60 mambo ilisikilia kilele, hata mshairi mmoja akanena, ina langu sibaini na kuhusia fulani, kanitia muini wendo wakanitukia. Tuharibu vijana sisi wazee, anena ni baina maana yapate kuwaelea. Utamuona ndiani kijana cha maskini endao zake chuoni, umwamkue sikia, akia kukusikiza umetee miujiza, utake kumwangamiza ndia mbovu kumtia. Wenende mgahawani, mtie sinemani na mapeni mfukoni, kusudi ili apate potea. Umegeuka wakati kama wa kaumu Lutu, lisalielo ni nti bado kutupindukia. Muini kila sisi, hakuna tena harusi, sasa ni sisi kwa sisi, hakuna kushika. Haya nikizungumzia hali iliyokuwa kabla ya uhuru na iliendelea baada ya uhuru kwa miaka kadhaa mpaka katika karibu 90, alhamdulillah kupatikana mabadiliko kiasi fulani, na lile wimbi la ukimwi lilipokuwa likazoazoa ukawa hapa. Kulisikia wakati baadhi ya watu wakiwatoa wana wao mui, wakiwapeka mahali pangine, wakimbiza na uharibifu kama huu ambao si mambo kwamba amezuka yeye na ni jambo liko kutoka hapo na toka hapo, ni mambo ya makosa hayatakikana yawepo, lakini hayakuwa yakinenwa, na hii ndio kosa letu. Na sasa yao pia hatuneni mpaka kuzuke yambo. Kizuka yambo kila mmoja atasikia, kila mmoja. Hili ni jambo litakalikaririke. Kila watu wakiambiwa, wakitanabahishwa, wakikumbushwa kukosa nguvu, lakini likinyamaliwa, kila likinyamaa litazidi kukita na mpaka watu walione ni jambo la sawa, nikawa kila mwana raha zake. Aqulu hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur karim.
Amu TV, the stories behind the scene.